Wetu Yesu Kristo uliyefufuka kutoka kwa wafu, tunakushukuru kwa neema ya ufufuo ambao unatuamsha kwa upya katika ulimwengu huu, tuone jinsi ya kukutumikia. Watoto wako tunaposherehekea habari hii njema ya kufufuka kwako, tumekusanyika katika ibada hii tusikie neno lako. Tunaomba Roho wako mwema ufungue masikio ya mioyo yetu, neno hili la uzima lipate nafasi, lituongoze katika njia ipasayo, ili mwisho wa maisha haya nasi tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tulilopewa ndilo lilosomwa na mchungaji wetu kutoka Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Kwa somo hili limekwisha kusomwa, nasoma mstari wa 12 na ule mstari wa 19. Mtume Paulo anasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona sasa baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama tunamtumaini Kristo katika maisha haya tu, sisi tu watu wa kusikitikiwa zaidi kuliko watu wote. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika siku hii ya Pasaka, katika salamu hizo niendelee kukazia hilo jambo moja tu ambalo tunaalikwa sisi sote kuingia katika maombi kuanzia siku ya kesho. Dayosisi yetu imeandaa utaratibu huo wa maombi tangu baada ya mkutano mkuu ule. Tumeona tuwe na kipindi cha maombi ya mfululizo wiki mbili, kuanzia kesho Jumatatu ya Pasaka mpaka tarehe 23 siku ya Jumapili ndio itakuwa kilele katika awamu hii ya maombi. Si mwisho wa kuomba, bali katika awamu hii ambayo tunaomba kwa nguvu ya pekee zaidi. Lakini katika kipindi hiki tumeona basi siku tatu katika kipindi hicho cha wiki mbili ziwe ni siku za kutulia, kufunga na kuomba kweli kwa ajili ya dayosisi yetu. Kwa hiyo kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 13 na Ijumaa na Jumamosi, kama alivyosema chaplain wetu, niendelee kuleta wito huu kwenu ninyi wote kuingia kwa undani katika maombi, kufunga na kuomba katika majuma haya, kuiombea dayosisi yetu. Lakini zaidi sana katika kuomba huko, Mungu atende makuu mengi, atende makuu mengi ya kuendelea kumshukuru yeye, lakini kuendelea kushuhudia Ukristo wetu katika dayosisi hii. Kama Baba Mzee Jali alivyosema kwamba sisi tumeitwa wote ni watumishi, sisi wote, kila mmoja katika nafasi yake tunatumika kwa pamoja katika utumishi wetu huu, tutumike kikamilifu katika kanisa la Mungu. Na haya ni baada ya mkutano mkuu wetu ambao umekuwa mkutano mkuu mzuri ule uliofanyika pale Magamba, mkutano mkuu mzuri uliotulia vizuri. Na katika mkutano ule yaliwekwa maazimio mengi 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 sana ambayo yanahitaji utekelezaji, na ili kuyaweza kuyatekeleza hayo katika kipindi cha miaka mingine miwili hii, lazima tuingie katika maombi hali ya juu. Kwanza kuendelea kulipa madeni. Dayosisi hii tumeirithi ikiwa na deni kubwa, tumeendelea kulipunguza kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na mlevi mmoja amelewa, sasa akasema dayosisi hii hatujafanya chochote. Nikamsikiliza tu kwa makini, lakini nikajua kwamba ndio kawaida ya walevi, hata linalofanyika jema yeye haoni kwamba kuna lilofanyika.
Maana tumepunguza madeni jamani. Si shamba letu la pale Magamba ekari 300 zaidi lilikuwa limewekwa rehani kule CRDB na sasa tumelirudisha, tunalo. Nafikiri hata hiyo ni sehemu tumefanya kitu. Bwana asifiwe sana. Wewe ukikutana na walevi wanaosema hayo, waambie tumefanya kitu na tumelipa deni. Kwa sehemu kubwa tumelipunguza. Hatuwezi kulimaliza lote, lakini tumelipunguza, maana deni ni kupunguza polepole mpaka liishi. Kwa hiyo vituo vyetu vimeanza kusimama na hizo ni hatua kubwa. Ndio maana tunaingia kwenye maombi ya pekee sana ili kupunguza hata hizo roho za boha ambazo zinaendelea basi zipungue, ili watu wa Mungu watiwe moyo, maana sisi wote ni watumishi. Watu wa Mungu watiwe moyo katika utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengine wakipiga kelele, sisi tuendelee kupiga magoti kumlilia Mungu katika utumishi wetu. Lakini jambo jingine ni la kutunza mazingira yetu. Ilikuwa limeazimiwa katika mkutano mkuu kwamba tupande miti kwa wingi sana, na tulitamka kwenye mkutano mkuu ikiwezekana kila usharika basi upande miti 1000. Na tunajua wachungaji hasa maeneo yale ambayo mvua zinaendelea kunyesha watumie nafasi hii hizi mvua chache kupanda miti ya matunda. Baba Dini amesisitiza hili, miti ya matunda na miti mingine ili kuendelea kupamba milima yetu hii ya Usambara na katika dayosisi yetu nzima. Na hapo tutakuwa tumetimiza sana ahadi yetu ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu mpaka tutakapokufa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, siku hii ni siku kubwa. Siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo ni siku kubwa ya ushindi mkubwa katika ulimwengu huu. Yesu ambaye amefufuka kutoka kwa wafu. Na ushindi huu ni mkubwa, ndio maana unasherehekewa na watu wote. Tena sisi Wakristo ambao tunaabudu Mungu kila siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili tunapokutana kanisani ni kama tunaadhimisha kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaadhimisha, hatuishii tu siku ya Pasaka. Ndio maana nafikiri waliamua kwamba siku yetu ya Sabato yetu iwe ni siku ya Jumapili, maana hapo ndipo penye ushindi wetu. Kama Kristo asingefufuka, kuamini kwetu ni bure, kama Paulo anavyotuambia katika somo hili. Kwa ndio maana tunakutana kila Jumapili kusherehekea ufufuko wetu. Ni kwamba tu katika kanisa tuna majira mbalimbali ya mwaka, lakini ingepasa kila Jumapili tunaimba wimbo wetu huu, Yesu amefufuka, ametoka kaburini. Haya, shangilia, shangilia, Yesu ameshinda. Lakini hata kama hatuimbi wimbo huo, lakini kule kuwepo kwetu tu katika ibada zetu kunashuhudia kwamba tunamtegemea Yesu aliyefufuka. Tumeona kuanzia Jumapili iliyopita ambayo ilikuwa siku ya mitende, tukaingia katika hilo juma takatifu hilo liloendelea. Tumeona Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyouendea msalaba, alivyoteswa, alivyotemewa mate, alivyodhihakiwa, alivyopigwa kikatili, tena bila kosa lolote. Yeye hakuwa na kosa. Wale wataalamu wetu tunaomba. Kama Yesu Kristo aliteswa akafa bila kosa. Haya yote alitendewa kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Hakuwa na kosa lolote, lakini alivumilia mateso hayo mpaka kufa. Alivumilia, aliendelea kuvumilia, akateswa, akafa. Tukiimba ule wimbo wa 84 ambao tumeuimba sana katika majira haya ya Kwaresma, nimshangilie Bwana wangu, tunaona yeye amekubali mateso. Hebu tujaribu lile fungu, nimshangilie Bwana wangu na kumwimbia Mkombozi katukomboa msalabani, nisifu pendo lake kuu. Ule wimbo wa 84 labda utupe tu tunaona.
Nimshangilie Bwana wangu na kumwimbia Mwokozi, Wimbo huu unasema tumshangilie Bwana, lakini pale katikati anasema amekubali mateso, amekubali yeye mwenyewe mateso ili atukomboe msalabani. Na hapa akanikumbusha, tulisikia hata juzi mchungaji alitaja ile siku ya Alhamisi, yule Yesu kule Kenya, Yesu wetu, Yesu fake. Tuna pale nyuma tulikuwa na manabii fake wanatabiri vitu vya ajabu ajabu, tukawa na mitume fake. Sasa wameona haitoshi, akatokea Yesu fake. Sasa amejiita Yesu, mimi ni Yesu. Tena mke wake kwenye ile clip wanaosikiliza, mke wake anashuhudia sasa, hilo jogoo aliloleta jana hapa nyumbani, huyu ni Yesu. Sasa nashangaa hivi kuleta jogoo tu ndio niwe Yesu jamani? Jogoo tu. Kama ni hivyo basi nitaleta mbuzi pale nyumbani ili niwe Yesu mkubwa zaidi. Sasa huyu baba huyu ni Yesu. Sasa wale vijana wake ndio wakamgeuka, mnakumbuka jambo hili. Wakamgeuka pale tangu mwezi huu tulipoingia katika Kwaresma, wakamwambia kwa kuwa wewe ni Yesu, ujiandae, ikifika siku ya Ijumaa Kuu utasulubiwa. Sasa wanangu mnaniambia nini? Sema baba, lazima utasulubiwa. Wewe si Yesu, lazima utasulubiwa. Ndipo akahangaika akaenda kuripoti kituo cha polisi. Hebu angalia Yesu wetu. Yesu wetu hata alipokamatwa, Petro alipotoa sime akamkata yule mtumishi wa kuhani sikio, Yesu akachukua sikio akalirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Yesu wa kweli. Lakini Yesu huyu anakimbilia kituo cha polisi kusalimisha maisha yake. Wale mapolisi wanamuuliza, haya wewe unasema mimi ni Yesu ni kweli, lakini vijana wanataka kunikamata, naomba asalimishe maisha yake. Sasa huyu Yesu wetu hasalimishi maisha. Wimbo unasema amekubali kuteswa, amejitoa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hatujafuatilia vizuri kwamba siku ile Ijumaa kama alipigiliwa msalabani, lakini walionyesha onyesha hizo klipu, vijana wanaandaa misalaba na yeye mwenyewe akiwa ameshika shavu mahali fulani, akiwa kituo cha polisi, kwamba isije ikawa hao vijana wakafanya kweli hapa. Nikaanza kuingia katika shida. Yesu wetu ni Yesu wa kweli. Bwana asifiwe. Ni Yesu wa kweli aliyekubali kuteswa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na huyo ametuletea ushindi. Ametuletea ushindi mkubwa ambao tunapaswa kuusherehekea milele. Naomba hili ulikazie sana. Ushindi wa Yesu Kristo aliyetuletea ni wa kusherehekea milele, sio wa kipindi kifupi. Ndio maana mimi huwezi ukaniondoa kwenye ushindi huu wa Yesu Kristo ambaye ameshinda milele. Na mahali pengi sipendi kujisumbua sana kuwa mshabiki wa timu fulani. Kuna vijana mara nyingi wananiuliza, hasa timu zetu zinapocheza hizi Simba na Yanga, wanakuja wananiuliza kwamba hivi wewe ni timu ipi? Ili niwaambie timu yangu, ili itakaposhindwa waanze kuniambia kwamba timu yako imeshindwa. Kwa mimi sipendi kukaa kwenye upande fulani. Mara nyingi nawaambia timu yangu ni hiyo itakayoshinda. Hasa ikicheza hiyo Simba na Yanga, mimi ya kwangu ni hiyo itakayo. Sipendi kuutesa moyo wangu mimi. Sipendi. Sipendi. Hiyo itakayoshinda ndio ya kwangu siku hii. Na sijui hapa juzi juzi, sijui iliyoshinda ni ipi? Ni Simba au ni Yanga? Hapa juzi juzi.
Wa Simba atasema ni Simba. Au labda nijaribu jamani, mimi mnanichagulia timu gani kati ya hizi mbili? Nichagulieni. Bwana asifiwe. Basi kwa umoja wenu huo, labda niamue kwamba mimi ni Yanga. Ni katika Pasaka hii tu. Si ndio hiyo shida hivi juzi juzi, si ndivyo? Najua kuna shida hapo. Sipendi timu inayoshindwa mimi. Sipendi inayoshindwa. Mimi ya kwangu ni ile iliyoshinda. Yesu Kristo aliyeshinda mauti, huyo ndiye wa kwangu ninayemwamini. Bwana asifiwe. Huyo ndiye nitakayemtegemea. Hata nikisimama nikipiga kelele, ukiniona ninapiga na kelele, napita huko mtaani kama aliyechanganyikiwa, ni kwa sababu ya huyo aliyeshinda. Sina jambo jingine. Hata wengine wakinyoosha mikono vidole kwamba huyo anapiga kelele tu, piga kelele, lakini mimi namtegemea huyo aliyeshinda. Na hilo ndio leo la kwetu, ndugu zangu wa Kristo, kutembea kifua mbele siku zote kwamba Yesu Kristo ameshinda, ameshinda. Na hii ndio maana ya Pasaka. Pasaka neno lenyewe linaonekana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 12 mstari wa 11, pale utakuta kwa mara ya kwanza katika Biblia Pasaka. Na neno hili kwa Kiebrania limeitwa Pesach. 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 Hebu sema Pesach. Tena Pesach. Tunafundishana Kiebrania wakati mwingine kidogo. Na Pesach maana yake kwa Kiingereza ni to pass over, yaani ni kuruka juu. Wengine wameita ni to skip, kumruka mtu. Yaani kwa mfano hapo mlipokaa, kama unampa mwenzao kwa mkono, badala ya kumpa huyo jirani yako unampa yule anayefuata hapo. Hebu jaribu kumpa yule anayefuata. Hapo wewe Pesach. Pesach. Unampa yule mwingine badala ya kumpa huyo anayefuata hapo. Ndio Pasaka yenyewe. Hebu fanya Pesaka tena. Pesaka. Yes. Mkono. Kuskip. Bwana Yesu asifiwe. Humpi mkono huyo aliyepo, unampa huyo anayefuata hapo. Ndio maana yake Pasaka, kuruka. Na katika kitabu cha Kutoka ukisoma ule mlango wa 12 wote utaeleza mambo haya vizuri kwamba Mungu wakati ule alipotaka kuwaadhibu wa Misri katika usiku ule, akawaambia wa Israeli, mchinje mwana kondoo, mpake damu katika vizingiti vya milango yenu, ili siku nitakapopita usiku nikikuta ile damu, mimi naruka nyumba yenu naenda nyumba ya jirani, maana nitapita na hasira katika usiku huo kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa hawa wa Misri, nitaangamiza. Kwa hiyo ili iruke nyumba yako lazima kuwe na alama hiyo, alama ya damu. Hapo ndipo nitairuka nyumba yako. Ndio mwanzo wa Pasaka hiyo. Na walichinja, walifanya hivyo. Sisi katika Ukristo wetu leo, alama yetu sio damu katika vizingiti vya milango yetu. Kila mmoja anayo alama, na hata kesho wenzetu watakaribishwa katika kupokea alama hii kwa njia ya ubatizo. Pokea alama hii usoni na kifuani kuonyesha ushindi wa Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Alama ya msalaba tunapobatizwa. Ile ndiyo damu ambayo Mungu amemwaga katika nyuso zetu. Hata ukioga alama ile haifutiki, ni alama inayodumu kwa kuwa tunamkiri Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Na hivyo atakapokuja akitaka kuwahukumu wengine, atapesaka, atatuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Atatuvuka. Lakini ni wale ambao mpaka sasa wanaendelea kuishi katika agano la ubatizo wao, kuacha yale yasiyompendeza Mungu, kuishi katika agano hilo. Yesu atakapokuja, hata kama umeosha kwa sabuni, ataona huyu ni huyo ambaye ameweka alama yake katika kipaji cha uso wake.
Ndio maana Paulo katika mlango huu wa 15 wa kitabu cha Wakorinto ameweka maswali magumu. Ukiangalia mjadala huu ni mjadala mgumu, kwa kuwa pale Korinto kulikuwa na mambo mengi sana. Mji wa Korinto ulikuwa mji uliojaa dhambi, uliojaa anasa za kila aina, uliojaa miungu ya kila aina. Na watu wakaanza mabishano, wakasema hapa ulimwenguni maisha yanaishia hapa hapa tu, hakuna kiama ya wafu. Ndipo Paulo anasema kama hakuna kiama ya wafu, kuamini kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Na tena sisi tumeonekana waongo wa kumshuhudia huyo Mungu ambaye kumbe naye ni muongo. Tumeshuhudia uongo wa Mungu, ndivyo anavyosema katika somo hili. Ndio maana Paulo anasimama akiwaambia hapana, Kristo amefufuka katika wafu, yeye limbuko lao waliolala. Ule mstari wa 20, limbuko lao waliolala. Maana yake kifo sio mwisho, bali kifo ni mwanzo tu wa kuhama kutoka maisha haya kuingia katika maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yako katika kule kufufuka kwa Yesu Kristo. Sisi tunaomwamini Yesu Kristo, ikiwa tu wakubwa tu wadogo, Yesu Kristo huyu ambaye amefufuka siku ya leo, atakapokuja, kwa kuwa tunaamini, sisi hatutaingia katika adhabu ile, adhabu mbaya ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, watoto, Bwana asifiwe. Sema pesa. Rudia. Mko vizuri watoto, mko vizuri na pesa. Pesa maana yake ni kumruka, kutokumwadhibu yule mtu ambaye anafuata, kutokumwadhibu. Ndio maana Yesu Kristo katika Pasaka hii anatujia na ujumbe huu kwamba sisi tunaomwamini na kumtegemea yeye aliyefufuka, basi hatutaingia katika hukumu hiyo, hatutaingia katika hukumu. Na ndio maana katika nyimbo zetu hata wengine wameendelea kuimba, kaburi ni mwanzo, ni mwanzo wa kuingia wapi? Kaburi ni mwanzo, ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Kaburi ni mwanzo, ni mwanzo, ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo kaburi sio mwisho. Kwa njia ya kufufuka kwa Yesu, kaburi sio mwisho, bali ni mwanzo wa kuingia mbinguni, kwa kuwa tunamwamini Yesu Kristo aliyefufuka. Ndio maana wale wanaoita makaburi kwamba sasa tunampeleka mwenzetu katika nyumba yake ya mwisho, sio sahihi. Sio nyumba ya mwisho, pale ni sehemu ya kupitia tu, maana anakwenda katika safari hii ya kuingia katika uzima wa milele. Ndugu zangu, katika maisha yetu sasa, sisi tunaoamini habari ya Pasaka kwamba Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, tunapewa sasa wito na ujumbe wa kuendelea kufanya kazi. Na kwanza ni kama tulivyosoma katika Injili ya Luka kwamba wale wanawake walipofika pale hawakuishia hapo, waliondoka kwenda kuwashuhudia wengine habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Sisi Wakristo tunalo jukumu hilo la kutoka katika ulimwengu huu kwenda kuwashuhudia wengine mahali popote tutakapowakuta kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Huo ndio ujumbe wetu. Utakwenda kwa njia mbalimbali, wengine wanakwenda kwa njia ya sadaka zao, wengine wanakwenda wao wenyewe, lakini hakikisha kwamba ujumbe wa neno la Mungu unafika mahali pote katika ulimwengu huu. Hata ukiwa katika kazi zako, katika biashara yako, washuhudie watu kwamba Kristo amefufuka, na waone kupitia kwako wewe katika kazi unazozifanya kwamba huyu mwenzetu anamwamini Yesu Kristo aliyefufuka. Lakini tunaitwa kusimama imara katika mafundisho. Tumesikia mafundisho yanayopita pita huko mtaani siku hizi, wengine wanahalalisha mambo ya ushoga, ndoa za jinsia moja, lakini sisi tulishatoa tamko sisi huko Afrika, kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na tamko lile linadumu hata siku hii ya Pasaka kwamba sisi tuko kinyume Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama kinyume na roho hiyo na kukemea mambo haya yanayoendelea. Wakati mwingine wameyapamba sana, yameyapambwa katika hatua za haki za binadamu, watu wapewe haki zao. Hakuna kumpa mwizi haki. Kama ameiba, ameiba, atubu, aache wizi. Bwana asifiwe. Aliyeiba aache wizi. Hawezi kudai kwamba mimi ni mwizi, naomba nipatiwe haki yangu kama mwizi. Hapana, atubu, asamehewe. Ndio mkazo wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na ni mkazo wetu katika bara la Afrika. Tutaendelea kusimamia ukatili unaotendwa kwa ajili ya watoto, ukatili unaotendwa kwa ajili ya jamii nzima. Tutaendelea kusimama katika kweli na kuupinga. Tunaukataa katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Tunakataa na haturudi nyuma katika jambo hili. Lakini huyu Yesu Kristo ambaye tunashuhudia leo kwamba amefufuka, basi akafufue hata kazi zetu huko majumbani, afufue hizo kazi zetu jamani. Kama ni biashara yako ikafufuliwe, maana pale tulipofanya kwa unyonge unyonge, kwa kuwa amefufuka, basi afufue na hayo, maana anatupa majukumu ya kwenda kuendeleza kuitangaza neema hii. Hata ndoa zilizofifia fifia, jamani, zikafufuke katika Pasaka hii, zikafufuke. Bwana akazifufue.